Sasa makala ambayo ilikuwa ikirushwa na Azam TV imegonga hodi pale Asia na imeweza kuvutia Mtanzania ambaye anaishi kule. Ni mtoto ambaye anaishi kule nchini China, na miongoni mwa vitu ambavyo vimemvutia ni hivi ambavyo utaenda kuvishuhudia hapa wakati akizungumza nasi tulipokuwa tukifanya mahojiano naye. Kwa nini amevutiwa na makala hiyo ambayo ilikuwa inaangazia maisha ya Stumai Muki? Hii hapa makala, alafu tunarejea muda si mrefu kutoka sasa.
Shikamoo Aunt Fatma, mimi ni Victoria Mtakwa na miaka 15, naishi China, Wuhan. Nipo in high school grade 2. Siku moja laangalia Azam TV la baba, nikamwambia baba hivi, nitaweza kumsaidia huyu dada anacheza vizuri. Baba amesema sawa. Nashukuru sana Auntie Fatma, umeweza kunisaidia kumpa mzigo dada Stumai. Dada Stumai, na mimi nacheza kung fu la taekwondo. La kuombea kwa Mungu ushinde michezo yako. Na nikija Tanzania Auntie Fatma atanipeleka kwako. La mimi nilikuwa pia kutaka kutokea kwenye live interview lakini nashindwa kwa sababu natakiwa kuenda shule. Bye. Shikamoo.
Bye Victoria, na nimependa kwanza jinsi ambavyo anazungumza kwa utaratibu, lakini pia ni kitu kikubwa sana. Na Stumai Muki, hongera sana, ni hisia kubwa ambazo zinaweza zikawa zipo juu yako kwa kile ambacho kimetokea na pengine haukutarajia. Pole sana, lakini pia hongera sana.
Asante sana.
Pole. Ya, jikaze, ni katika kitu ambacho hukutegemea kwamba unaweza ukakutana ama ukapita katika mazingira ambayo yanaweza akakupatia jina lako likakuwa mpaka watu ambao wapo China wakifuatilia Azam TV wanakuona na wanajitoa kwa ajili yako, wanafanya kitu kwa ajili yako. Lakini pia Victoria ameomba kwamba siku akirejea Tanzania basi aweze kukaribia kwako ili muweze kuzungumza mawili matatu. Pole pole Stumai. Na katika vitu ambavyo Victoria amevileta kwa Stumai Muki ni pamoja na zawadi hizi ambazo amezileta. Fatuma, karibu.
Asante.
Hisia kubwa zaidi
Bwana.
Usilie.
zipo kwa Stumai.
Ni kweli. Mimi mwenyewe nataka kuniliza.
Sogea huku Fatuma, pengine hapo utakuwa upo katika sehemu nzuri zaidi.
Sasa ili iwe rahisi kuweka. Yeah.
Yeah. Fatuma, hii makala ambayo leo tunaweza tukasema inamliza Stumai Muki, ulipata idea gani kwenda kufanya kitu kama hiki? Pengine watu ni wengi sana, wanamichezo ni wengi sana. Kwa nini kwa Stumai?
Kwa bahati mbaya sikuwahi kufanya makala ya boxing za hawa, ukiachana na ile ambayo ya kurejea kwa ngumi Zanzibar, lakini wenzangu ambao wamekuwa wakifanya boxing akiwemo Masud Lihenye, Kichaka, walikuwa na story nzuri sana kuhusiana na mabondia kwa sababu wanafanya nao kazi kwenye timu Vitasa.
Ndio. Naam. Naam.
Siku moja Lihenye akaniambia Stumai ana 1 2 3, kwa nini tusimfanyie makala? Lakini katika maswali ambayo nilimuuliza akanipa upande mwingine ambao nikatamani tuanze nao. Na tunashukuru Mungu tulimwamsha alfajiri siku hiyo, yeye na familia yake waliridhia sisi kwenda nyumbani kwao. Hakuona aibu kutupitisha katika mazingira yake, maana mwingine angekataa, lakini aliridhia. Na uzuri mtaani hata watu pia kawaida, kiukweli tulifanya ile makala, mimi mwenyewe niliumia na watoto ambao tulikuwa pale tuliumia. Tukasema tunatamani hii makala ije kulipa kitu ambacho kitamsaidia, iende mbali, ije kumsaidia yeye mwenyewe.
Iende mbali.
Imepita muda mrefu tangu tumefanya hii makala kiukweli. Siku moja nikamwona kwenye tangazo la Sarafu ile.
Sarafu.
Nikasema Stumai siku hizi amekuwa mwigizaji. Nikasema ni kitu kizuri, lakini nimekaa kama mwezi uliopita hivi, kuna mtu akanitafuta anaitwa Edgar ambaye ni babake na Victoria. Akaniambia, Fatma, mwanangu anaitwa Victoria ameona makala ya Stumai. Mwanzoni yani nilidhani kama vile ni utani, lakini baadaye nilivyokuja akaniambia mtoto wangu akirudi kutoka shule nitakupigia uongee naye.
Sawa.
So mtoto alivyorudi siku nimeongea naye ndo nikajua kwamba okay, wako serious.
Okay.
Baada ya pale akaniambia hebu mpeleleze Stumai anavaa size ngapi, vitu vingi. Nikamwambia binafsi hata karibu naye siko naye, lakini nitawauliza watu ambaye wako naye karibu huko. Nikampa kazi Lihenye aanze kumpeleleza, na kweli tukagundua baadhi ya saizi zake anazovaa, na akanipigia simu, kuna mzigo tunautuma tarehe fulani, Victoria amefurahi. Na hata mzigo uliponifikia nyumbani kwangu siku hiyo, yani kiukweli nilifurahi, tukaongea nao tena baadaye. Kwa bahati mbaya nilikuwa natamani Victoria tumsikie hapa live, Lakini mwenyewe umemsikia anaenda zake shule.
Inaweza tukasema inaweza ikawa ni makala ambayo kwako imeweza kukupatia pia na kuona mafanikio yake ya kazi yako uliyoifanya.
Sio mimi tu, nadhani ni timu nzima, kwa sababu sikufanya peke yangu kiukweli. Ni kama makala nyingi huwa nafanya peke yangu, lakini nilishirikiana na timu Masudi Lihenye, Joseph Mtatiro ambaye ni kichaka, lakini pia tuna mwenzetu James Samuel tuko naye kwenye ile group, na hata makameramani ambao tulikuwa tumenao fanya nao kazi, Jackson Bayo, Gideon Mkude, dereva tulikuwa naye siku hiyo Abduli.
Yes.
Wote tulivaa uhusika. Utakuta huyu kabeba hiki, huyu kabeba kile, mwingine, yani wote tulikuwa tunaifanya hii makala kwa kupenda, yani tulipenda kile ambacho tulikuwa tunakifanya, lakini
Mlioni inawafikisha huku.
tuliona kwa sababu kama kuna mwitikio chanya manake tuliona, lakini sisi tumezoea sana kufanya vinavyohusiana na football, ila kumbe kuna upande mwingine wa wenzetu wa timu Vitasa wanafanya, tumeona imekuja kwa matokeo chanya sana.
Okay. Sawa, ni nini kiko katika hili box ambalo limetumwa kutoka China?
Sio mwenyewe afungue, atoe kimoja kimoja au nikusaidie kutoa?
Msaidie kutoa.
Unaweza kutusaidia.
Nisaidie, naomba niweke hapa chini. Utanisaidia na majina yake.
Sawa.
Cha kwanza
Hiyo ni pad, hiyo ni pad.
padi eh?
Pad au
Okay.
Hii anavaa mkufunzi au
focus mitt net.
Anavaa nani?
kocha?
Hii anavaa kocha, then boxer anakuwa anapiga, yes.
Okay. Basi sawa. Hii hapa ya kwanza. Haya.
Inakuwa ni moja?
Of course anavaa mbili, sio?
Sawa, ziko mbili. Yes, mbili.
Zinakuwa mbili huku na
Anavaa mbili.
Nyingine hii hapa.
Ambayo ndo hizi hapa. Haya. Tuna ni gloves, ha?
Hizo ni gloves.
Okay.
Yes, gloves za sparring.
Oh. Sawa. Hii headgears. Nilisikia kwenye moja ya makala au?
No, hiyo ni yes, hiyo yes, ni headgear kichwani kwa ajili ya
Ni headgear.
Na boda boda msinunue hii.
kuvaa wakati wa sparring, sparring.
Hii ni kwa ajili ya maboksa.
Mamonia.
Yes, sio ya maboda boda.
Manake ziko mbili.
Okay.
Alafu tuna begi ambalo na lenyewe pia lina vitu ndani yake. Na Victoria anasisitiza hili ni begi utabebea vitu vyako ukiwa unaenda mazoezini. Hataki upate tabu tena. Kasema dada Stumai sitaki apate tabu.
Wow.
Okay.
Oh.
Viatu.
Hiyo ni ring boots.
Se. Ring boots.
Ring boots, yeah.
Wale wanaosingizia viatu ndio hivi sasa huwa wanasingizia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hizi pia ni pads au focus mitt.
Okay.
Yeah.
Zinatumika pia kwenye kama hizi za kwanza.
Ni matumizi kama yale pia. Yeah.
Hizi bila shaka tena ni gloves.
Hizi ni gloves.
Okay.
Tuliambiwa mwe mabondia mkakataa. Sasa subirini muone mwenzenu. Wow.
Hizi ni sandals, slides tunaita, sio?
Sandals au za kawaida tu. Okay. Haya. Kuna
Hicho ni kimkoba.
niliona kuna moja umebeba eh? Kwa hiyo inafanania kama hii. Maake na hizi.
Na nimependa hata ujumbe ambao upo kwenye mkoba wenyewe.
Hizi ni mouth guards au gum sheets kwa ajili
Gumsheet.
Okay.
ya kukinga kinywa.
Kinywa.
Yeah.
Sawa.
Hizi ni hand wraps kwa ajili ya kufunga kwenye mikono, kwa ajili ya kuzuia injuries za kwenye mifupa, ni knuckles.
Bandage.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Hizi ni kamba. Yes, ni kamba kwa ajili ya
Kuruka.
Mazoezi hizo maana yake.
yeah.
Okay. Sina kutosha hizi.
Hii haina haja ya kuelezea. Yes, inajulikana ni nini na Masudi amepata kabisa vipimo sahihi vya yeah.
Inajulikana. Sahihi, Masudi kazi tulompa ameitendea haki, maana yake ni
Asante sana Masudi.
Kwa ni kazi kwake za
rangi ya kazi
Yes, Masudi amejua
avae blue, avae red.
avae blue au avae
size yake. Asante sana Masudi, umejua size yake.
Hizi ni hand wraps pia.
Kama zile ambazo hii ni nyeusi.
Oh, zile zile kope nyingine yake. Okay.
Oh. Victoria umeupiga mwingi sana. Familia ya Victoria kwa ujumla, yes, mmefanya kitu kikubwa sana.
Umeupiga mwingi, hamna baya.
Binafsi mimi
Ukiwa unatengeneza maokoto unasema hata ukifa hauozi.
hauozi.
Hawezi kuoza.
Okay, maanake hizi ni nyeusi.
Ni top kwa ajili ya kuvaa juu.
Bila shaka na hii.
Yeah, sawa.
Haya. Na begi lako hili hapa. Kazi ulotutuma tumeimaliza.
Hakijabaki kitu.
Hakijabaki kitu hata kimoja.
Mimi kwanza nipende kuwashukuru wote kwa mchakato wote, na pia nipende kumshukuru pia Veronica Victoria pamoja na familia yake yote kwa ujumla.
Victoria, yes. Mtakwa.
Sikutegemea. Yaani
Unaweza ukakaa Aidan ili tupate picha nzuri ya Stumai akiwa anazungumza.
bwana, nasema asante sana. Kwanza nikushukuru kwanza Da Fatuma hapa kwa maana wewe ndio uliofanya kazi kubwa sana mpaka mimi kupata vitu vyote hivi ambavyo sikutegemea. Mpaka kufika huko, hii makala yangu imefika mpaka hadi China huko, watu wengi, ina maana basi itakuwa inaangaliwa, naona dunia nzima. Mpaka mtu ambaye amefikia akapata yani maumivu kiasi kwamba kaona dadake kabisa kweli sometime naenda na mfuko. Lakini leo nimepata begi, nimepata vitu vyote ambavyo nilikuwa navihitaji. Yani naweza kusema kikubwa sijui hata nisemeje, lakini nashukuru sana familia yote ambayo ilomsupport mtoto, ambaye kuniona mimi dada yake kwa kazi ambayo ninaoifanya na vifaa ni kweli nilikuwa na uhaba navyo, lakini leo kanipa vitu ambavyo ni vingi vingi, haijawahi kutokea kwangu kupewa vitu kama hivi leo, lakini imagine, yani sijui hata nisemeje. Da Fatuma naomba tu mshukuru sana kupitia wewe, naomba nadhani kama atanisikia, sijui hata namba
Sawa.
Atakusikia
yake hata
Bila shaka
bila shaka,
sina.
wanakutazama sasa hivi, yes.
atakusikia tu.
Yani shukrani sana hata kwa babake, mamake pamoja na watu wote waliomzunguka.
Sawa. Na yeah, nasi pia kwa niaba ya wenzangu ambao tumefanya makala hii, Team Vitasa pamoja na uongozi wa Azam Sports, tunawashukuru sana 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 Victoria kipenzi chetu pamoja na familia yako kwa hiki ambacho amekifanya.
Nimefurahi sana
Na sisi tuendelea kusisitiza kwa yoyote ambaye ameguswa na Stumai kwa chochote kile, anaruhusiwa kwa sababu yeye ni msichana ambaye anataka kutimiza ndoto zake na kuwafikia pia wengine ambao wanatamani kuwa mabondia. Kila kazi ni wito.
kabisa kabisa.
Fatuma, makala hii umeifikiria kuipeleka siku moja kwenye tuzo, kushindania chochote?
Inshallah nitapeleka.
Na katika ujumbe ambao mimi nimeupenda ni ujumbe ambao umeandikwa katika hii inaitwa nini? Lasket.
Hiyo hiyo.
Lasket. Yes, be patient, progress takes time.
Progress takes time. Okay.
Yeah, kwa hiyo kila mtu ukijaribu kuwa mpole, ukijaribu kuvumilia, basi maendeleo yatakufuata tu. Wale ambao walisema Stumai Muki afiki mbali, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Na kila kitu ambacho unakiona hapa. Binafsi pia mimi tukiungana na timu Viwanjani, nishukuru sana kwa kile ambacho amekifanya Victoria. Victoria ni mtoto mdogo sana, pengine ameguswa moja kwa moja na maisha ya Bibi Stumai Muki, kile ambacho amekiona katika ile makala basi kimeenda kugusa moyo wake na ameweza kuleta vifaa vya michezo ambavyo tunaweza tukasema ni vifaa ambavyo vina grade kubwa sana. Yaani ukishika tu kitu unaona kabisa kwamba quality ya kitu ambacho umekishika basi ni kitu ambacho kina ubora kabisa mkubwa sana. Stumai, neno lako la mwisho uambie nini watazamaji ambao wanakutazama?
Neno langu la mwisho kwanza kwa Victoria pamoja na babake, asanteni sana kwa zawadi nimezipata au mizigo yote nimeipata. Napenda kuwaambia ambao wazazi wengine ambaye mtoto anatamani kumsapoti mtu lakini anakuwa hana uwezo, lakini kutumia we mzazi unaweza ukamsapoti kama alivyofanya mdogo wangu Victoria. Kikubwa napenda kuambia wazazi msisite kuwasapoti watoto kwa kile ambacho anaona au labda amekushauri, baba mimi nahitaji kufanya hivi, mtie nguvu mtoto ili apate maendeleo mazuri. Bwana Victoria, napenda sana kukushukuru. Mungu akufanyie wepesi katika masomo yako na maisha yako.
Amina.
Amen.
Amina.
Na tukiachana na hilo, Stumai Muki wakati tunazungumza naye hapa kabla tujaanza matangazo haya aliniambia kwamba ana uchovu sana. Usiku alikuwa akifanya kazi ambayo ni tofauti na kazi yake ya ngumi. Ni miongoni mwa wanawake ambao ni wapambanaji sana. Pengine Stumai Muki, tuambie unachokifanya ni nini nje ya masuala ya ngumi. Pengine unaweza ukapata mtu pia akakushika mkono au akakupatia nafasi ya kutengeneza vitu ambavyo wewe unavitengeneza ukiwa haufanyi ngumi.
Nje ya ngumi ni fundi cherehani. Kwa hiyo jana nilikuwa na kazi ya kushona vifuko vya kuwekea viatu. Kuna rafiki yangu ambaye anahitaji hivyo, kwa hiyo kanipa jola zima, kwa hiyo nilianza kushona kuanzia saa 6 mpaka saa 4 usiku.
Oh, pole.
Lakini changamoto na kwetu wenyewe ndo kama yani ni giza, ni sehemu ambayo ni ndogo, kwa sababu sina sehemu ya kushonea na pia na uhaba mashine hii ya overlock sijui zigizaga ile na kwa mtihani nayo. Nalazimika pale nishone, nitoe tena pesa, niende kwa fundi mwingine anipigie vile.
Sawa sawa.
Azam TV, burudani kwa wote.